Kwa hiyo atakuwa hospitali gani sasa hivi? Kaka, hebu tuende tukamwambie mama.
Hello? Kapata ajali? Kwa hiyo umempeleka hospitali gani? Basi nakuja sasa hivi hapo. Nafika sasa hivi.
Nimeshasema usinifuatilie katika maisha yangu. Nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo niache nifanye ninachokitaka.
Hivi huyu Kipara ni nani kwetu? Hebu nipe utambulisho wake. Ni kaka yetu? Ni baba yetu? Ni mjomba? Au ni nani kwetu? Hadi ya kufanya unidharau mimi kaka yako na umsikilize yeye. Hivi huyu mtu aliyekuwa na alama za ajabu kwenye kila pembe ya mwili wake amekupa nini wewe? Ameipandikiza mbegu gani katika kichwa chako hadi utudharau sisi wanafamilia? Eti au na wewe ni jambazi kama inavyosemekana? Niambie, niambie ili nijue, ili siku nikiona umepigwa risasi huko nisianze kumtafuta mchawi ni nani. Nije nibebe maiti nikazike tu.
Kaka wewe tatizo lako unapenda kusikiza maneno ya watu. Kama yule ni jambazi, alishawahi kukuteka? Niambie kama alishawahi kukuteka.
Mimi naongea haya kwa sababu mimi ni kaka yako. Ninayapenda maendeleo yako kuliko unavyofikiri. Kama Oman ulikuwa ukienda unapata manufaa, ningekuruhusu uende kwa moyo mzuri tu. Ila kumbuka mimi nimetoka huko na kwambia hapakufai, hapakufai kabisa. Oman hawana mchezo. Ukienda kichwa kichwa watakumwaga ubongo. Usilingie hii rangi yako. Rangi kwao haina maana. Wewe sio Muoman.
Unajua nashinda kuelewa. Nimeongea na baba akaniruhusu niende. Ila wewe na Max ndo mnaweka kipingamizi. Kwani shida ipo wapi?
Baba ya kwake ameshamuishia mdogo wangu. Anaona mambo kwenye TV, sisi tunaona mambo live. Nimetoka huko mimi juzi tu. Ninajua kila kitu. Sasa akili kichwani mwako.
Hili nilijua rafiki yangu. Na ndio maana nilikwambia haina sababu yoyote ya kutonesha kidonda, ya kutaka kujua mengi ambayo ameyafanya Lotina. Mimi naamini kabisa mawazo yamekusababisha kupata hii ajali, lakini sikulaumu sana, kwa sababu yawezekana kila jambo linalotokea huwa Mungu ndio anapanga. Yupo wapi sasa Lotina? Uliosema yeye ndio barafu wa moyo wako, aliyokufanya ukasahau familia yako, aliyokufanya uwe mbali na watoto wako, ukashindwa kukumbuka kwamba watoto wako wanapata tabu. Yupo wapi ambaye ulikuwa unakula naye bata siku zote? Naamini kabisa yeye ndio alikupa mawazo, yeye ndio alikupa mawazo ukapata ajali. Naamini hivyo, ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia chochote. Umelala ukiwa mkimya namna hiyo. Rafiki yako nimekuja kukuona, lakini unashindwa kunitazama. Sha, hebu tazama, umekuwa kama samaki ambaye anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Sawa, sitaki nikulaumu. Fumbua basi macho unisikilize tena. Fumbua macho unielewe ninachozungumza. Sha, nitaenda kuambia watoto wako tu. Nitaleta watoto wako kutazame. Nitaleta watoto wako wazungumze na mzee Sha. Sitaki kusema ndo malipo kwako. Sitaki kusema ndo unalipwa. Nasema ni Mungu ndo amepanga. Sawa. Ila hapa ulipo sio hospitali sahihi kwako. Kama itawezekana nikuhamishe tu. Ila naamini mke wako ni Mama Kingu. Mke wako ni Mama Mpinga. Ndio anapasa kuwepo hapa na kutazama hali yako. Pole. Pole rafiki yangu. Tutazungumza na dokta vizuri. Afu tujue kitu gani cha kufanya ili kuokoa nafsi yako. Sitaki uniache kwa sasa. Sitaki unipoteze. Sitaki kukupoteza pia. Nataka nikuunganishe na familia yako kabla hujapotea. Mungu anitangulie, Mungu akutangulie pia. Ngoja nikazungumze na dokta. Sha. Sha.
Ungejitahidi kunywa hadi iishe.
Asante mwanangu. Vipi? Kapika mkwe wangu Kesta ni?
Wala hata hajapika Kesta. Nimepika mwenyewe.
Kweli?
Kweli hata kama ningekuja na Chibu hapa angekuambia ukweli, maana si mnamwamini sana.
Nikajua amepika mkwe wangu maskini. Vipi? Mbona hajaja kuniona?
Kesta mimi sijampigia simu na sijui kama anajua kama upo huko.
Kwa nini Kiungani?
Mama, kwa hizi hekaheka zote hizi unadhani ningekumbuka hata kumpigia Kesta?
Hapana mwanangu. Unajua Kesta nimehangaika naye sana kipindi kile wewe upatikane. Na ndo mtu wa pekee alikuwa mimi ananifariji na kunisaidia. Nakosea mwanangu. Na kingine, Yaani fanya juu chini Kiumbani. Nataka Kesta umchumbie.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi nikitoka tu hapa nitampigia simu na nitakuja naye, au mwingine atafuata.
Kiumbani mwanangu. Kwa sasa hapa nilipo nasema asante Mungu. Yaani asante Mungu sana tu. Mimi mwana hapa naendelea vizuri baba. Hapa tu ni maumivu ya kidonda, najua yatapona. Kingine nakushukuru sana mwanangu. Umefanya kazi sana. Ila kaa ukijua, kaa utambue, Kesta anatakiwa aolewe. Na hakuna muuaji mwingine yoyote, ni wewe. Kesta ni mjamzito. Hivyo basi nataka mjukuu wangu akizaliwa awe amezaliwa kihalali kabisa ndani ya ndoa na si vinginevyo.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini mama, nilikuwa nina ombi,
Ombi gani?
kama itawezekana, lakini naomba tukitoka hapo hospitali tusifikie nyumbani. Nataka nikupeleke sehemu tofauti na nyumbani, angalau uweze kutuliza akili yako hadi utakapokaa sawa, ndio tunarudi uswahilini kwetu.
Nyumbani. Sehemu nyingine tena kweli? Hivyo uone hayo kama ni matumizi mabaya ya pesa. Mimi nikitoka nataka nirudi nyumbani. Hapa ulipo yenyewe baba yangu umetumia hela kibao kunihudumia. Na bado tena tuende tukazifuje hela. Tena nimekumbuka mwanangu. Hivi unaweza kuniambia hizi pesa nyingi hivi? Maana hapa nazungumzia mamilioni ya pesa. Umepata wapi kwa muda mchache namna hii?
Mama, kweli hapa nilikuwa naomba tusilizungumzie kwanza, tuangalie kwanza afya yako. Ikishakaa sawa, nitakuelezea kila kitu, maana ni story ndefu kidogo.
Ni saa.
Mama, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu daktari, anaendelea vizuri kabisa.
Kiumbani, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, hii itakuwa drip yako ya mwisho, lakini Kiumbani, hongera sana, umepambana sana kwa ajili ya mama yako kama mtoto wa kiume, nikupongeze.
Asante sana dokta.
Baada ya hapa nitamwandikia dawa, nikishamruhusu atakuwa anatumia tumia. Sawa Kiumbani? Sawa. Na mama, naomba mkono kidogo. Toe.
Haya daktari.
Kiumbani, tupishe kidogo nimsafishe mama kidogo.
Naomba unisikilize shemeji. Unachokisema ni sawa na ni sahihi kabisa. Ila mimi naomba nikuulize swali hili moja tu na unijibu kwa usahihi. Sisi tunaenda hospitali kama wakina nani na tuna umuhimu gani kwenye maisha ya yule mzee?
Shemeji, yaani umuhimu wako ni mkubwa sana kwetu. Yaani wewe ni kama maji tu. Yaani tusipokunawa basi tutakuoga, tusipokuoga tutakufulia. Yaani huwezi kupungua kwetu sisi. Alafu hebu funika kombe kwanza, mwanadamu apite. Shemeji yangu, umuhimu wako na ujua mimi na maisha ambayo unayapitia najua vizuri sana, tabu zako, shida zako, changamoto ambazo unazipitia, hakuna mtu ambaye ajui, na mtu ambaye amesababisha siku zote anajulikana, ila tusitaki kuongea mengi kwenye hilo kwa sasa. Nahitaji ujue tu kwamba mzee Shaa ana matatizo makubwa na hakuna mtu mwingine wa kumsaidia zaidi ya kwako wewe.
Yaani wewe na watoto wako.
Shemeji yangu, utanisamehe. Yaani hauwezi ukaniambia chochote mimi nikakuelewa. Yaani hamna kitu utakachokisema mimi nitakuelewa. Mimi na huyo mzee tulishamalizana. Sitaki kabisa kusikia kuhusu habari zake. Kudhalilika mimi na watoto wangu inatosha. Shemeji, mimi na watoto wangu hatuhitaji tena ukaribu na yule mzee Shaa. Yaani hiki ninachokisema ninakimaanisha. Sitaki kusikia la mwazini wala la mnadi swala. Sitaki.
Hebu nisikize vizuri shemeji yangu. Hakuna chochote kinaweza kikabadilika hapo. Hakuna mtu asiyojua kama Mzee Shaa ni familia yako au Mzee Shaa ni familia. Yaani huwezi kuwaweka watoto wa Mzee Shaa pembeni bila kumtaja mama mtu. Huwezi kumweka mama mtu pembeni bila kumtaja Mzee Shaa. Najua kuna kitu ambacho kinakuumiza sana shemeji. Huwezi kubadilisha ukweli. Mzee Shaa ni familia yako. Nao watoto mmewapata mkiwa na Mzee Shaa. Sasa leo Mzee Shaa amepata matatizo na hakuna mtu yote ambaye anaweza akawasaidia nyinyi au nyinyi kumsaidia Mzee Shaa. Shemeji, Mzee Shaa amepata matatizo. Hakuna mtu yote wa kumsaidia Mzee Shaa zaidi ya kwako wewe, wewe na watoto wako. Hebu piga moyo konde kwanza. Hebu acha kulipa kisasi kwa mtu ambaye amekufanyia ubaya. Mtu aliyokufanyia ubaya, mtu aliyokufanyia ubaya, mlipe jema ili macho yake yaweze kushangaa. Nakuomba sana shemeji yangu, hebu tena tukampambanie yule mzee.
Shemeji, umeongea mengi sana. Nimekusikiliza kwa umakini mzuri sana. Na yote uliyoongea ni ya hekima. Lakini bado hujanishawishi. Yaani bado hujanishawishi. Yaani siwezi kwenda kudhalilishwa tena na mwanamke mwenzangu kwa sababu ya mwanaume huyu. Mwanaume mmoja ambaye asiyojua thamani ya watoto wake, asiyojua thamani ya familia yake. Leo hii nitoe miguu yangu mimi na watoto wangu eti naenda hospitali kumuona. Yaani hiko kitu hakipo. Sahau. Yaani sahau wewe rafiki yake mpaka huyo mgonjwa mwenyewe. Sahauni, siwezi, siwezi. Natukanwa mimi na mwanamke mwenzangu. Alafu leo unaniambia nini? Nikae hapa na kuelewa? Sahau. Na kuheshimu sana shemeji. Sitaki nikakuvunjia heshima.
Shemeji, usije kumuogopa mbwa uliomfuga mwenyewe. Yule mwanamke amekaa tu paka mapambo, lakini muhusika mkubwa wa nyumba ile au familia ile ni wewe. Usijiweke mbali. Twende tukampambanie Mzee Shaa, alafu yule mwanamke niachie mimi. Dawa yake ipo jikoni, tena inachemka. Atainywa hiyo imeiva ama ikiwa mbichi. Nimekuja hapa sio kama ni kipofu ambaye nimepotea njia, ambaye nimeshindwa kujiongoza. Hapana, nimekuja kwa lengo la kufanya wewe na Mzee Shaa muweze kusaidiana, na nitapambania. Lakini kwanza yule mzee pale anahitaji msaada wako. Nakuomba shemeji yangu, nakuomba
Shemeji, yaani nyie leo mmeniona mimi ndo na umuhimu kwa sababu tu mmepata matatizo. Aliyakuwa mara ya kwanza nyie wakati mlikuwa mnaona pesa ndo kila kitu, mkamsahau mpaka Mwenyezi Mungu. Leo hii mimi nakuja kuonekana umuhimu kwenye matatizo. Si ndio? Shemeji, nikuulize swali moja tu. Hivi toka mzee Shaa ametoa mguu wake hapa, wewe ulishaukanyaga hapa? Ulishakuja hapa hata siku moja kuniuliza, Mama Kingu umekula? Mama Kingu una sukari robo? Mama Kingu unaunga hata nusu nikusaidie? Ulishawahi? Lakini leo umemwona rafiki yako amelala pale kitandani, ukaona ule mwanamke wake ndo ana umuhimu, si ndio?
Kwamba mimi umuhimu wangu ni kwenye matatizo tu, kwenye shida tu, sio kwenye raha, kwenye shida, si ndio? Ninakuuliza, ulishakutia mguu wako hapa? Ulishakujua watoto wanakula nini? Ulishakujua watoto wanavaa nini? Si watoto wa rafiki yako hao? Mtoto wa mwenzio si mtoto wako? Ulishawahi kuliwaza hilo? Sasa nisikilize shemeji yangu. Kama kwenye raha mlibebana nyinyi kwa nyinyi, na kwenye shida mbebane nyinyi kwa nyinyi. Kila mtu afe na mzigo wake. Hata mbinguni kila mtu atabeba msalaba wake. Nadhani tumeelewana. Unaweza ukaenda.
Shemeji yangu, usijadili sehemu ambayo umeangukia. Hebu jadili sehemu ile ambayo umejikwaa. Kuto kuja kwangu hapa sio kama sikupendi au ni kwa sithamini familia yako. Unajua sisi wanaume bwana, ningejipendekeza kuja mara kwa mara hapa ningesomeka vibaya. Sasa sikutaka yatokee hayo. Na ndio maana leo kumekuwa na shida hapa, ndio maana nimekuja shemeji yangu. Kumbuka sisi ni wanadamu. Ningekuwa nakuja mara kwa mara hapa ningesomeka vibaya. Na sikutaka itokee hivyo. Kwa hiyo nakuomba shemeji yangu, tusaidiane.
Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maisha.